Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, katika kipindi chetu Allah yuhib Allahu la yuhib, leo tutakuwa na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni hadithi sahihi, rawahu al-Imam al-Baihaqi, asahahahu Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yubghid, hakika Mwenyezi Mungu yuachukia. Lakini hapa nataka kidogo nifanye sharh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachukii waja wake kama wanadamu, lakini anachukia zile sifa ambazo wako nazo. Lieleweke hilo. Yani Mungu hajamchukia mwanadamu kama mwanadamu, lakini anachukia ile sifa ambayo yuko nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubghid kull ja'dhari jawwadh. Hadithi hii ni ndefu, hao wengine waliobaki tutawaeleza kwenye vipindi vingine. Mwenyezi Mungu anachukia mtu mwenye sifa hii, kullu ja'dhari jawwadh. Ja'dhari wanasema ni mtu ambaye mwenye maneno makali, mwenye moyo mgumu, vile vile ni mtu ambaye mwenye hasira nyingi, ni mtu ambaye mwenye kibri. Huyu ndiye Ja'dhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi sifa hii, hivyo basi hampendi mtu mwenye kuwa na sifa kama hii. Jawwadh ni mtu ambaye kazi yake ni kukusanya mali kwa njia ambayo ni haramu, aridhishe hawa ya nafsi yake, apate kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kila sehemu ambayo ni sehemu ya kutafuta mali utampata, lakini maal asaf si kwa njia ya halal, hata kwa njia za haram. Hamu yake kubwa ni kukusanya mali nyingi ili iwe rahisi kwake, iwe rahisi kwake kumuasi Mwenyezi Mungu, iwe rahisi kwake kuridhisha hawa ya nafsi yake, na hata kuwa na kibri juu ya mali ile na kuwadharau wale wanyonge na wasiokuwa na mali. Huyu ndiye Jawad. Yani mtu mwenye sifa hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hampendi. Na angalia sifa zote mbili zinakurubiana. Kwanza ni jitu ambalo moyo wake msusuavu, maneno yake ni makali, na vile vile ni mtu mwenye kibri. Alafu ni mtu wakati wake wote masaa 24 hana cha kustop yeye, saa zote anakwenda kutafuta mali bila ya kuchagua ni njia gani mali hiyo anaitafutia. Dhulm, conman, haram zote, yani ghish, kila mahali ambapo anajua hapa anaweza kupata mali, huwa yajma, yani yajma al-amwal, anakusanya kila aina mali. Lengo lake nini? Lengo lake sahali kwake kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, afanye kila aina ya jambo ambalo litamridhisha nafsi yake, hata kama litamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jitu kama hili Kiarabu anaitwa Ja'dhari Jawwadh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu mwenye sifa kama hii. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama Waislamu hatujakatazwa kutafuta, hatujakatazwa kwenda mbio hata tutoe majasho yetu, lakini kwenye kutafuta iliyokuwa halal. Kusanya mali iliyokuwa nyingi hamna makosa, lakini itumie katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kulisha mayatima na kuangalia fuqara. Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi nyingine asema, ni'mal malu salih lirajulin salih, mali iliyokuwa bora ni ile iliyo katika mkono wa mtu aliyokuwa mwema. Tunakubali sote, ikiwa wataka kufanya mema na una mali, basi Mwenyezi Mungu amekupa jambo la sahali kuweza kufikia mema. Unaweza kufanya haji, unaweza kufanya umra, unaweza kutoa sadaka, unaweza kulisha maskini, unaweza kusaidia msikiti, ukajenga msikiti, madaris na mengine mengi. Ukifanya hivyo, alhamdulillah, utakuwa ni miongoni mwa wale wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharra. Lakini ikiwa utakuwa lengo lako la kukusanya mali, ndugu yangu, ni kwa ajili ya kutaka kujidhihirisha na kujifurahisha wewe, lakini si kwa yale anayoyataka Mungu, bali kwa yale ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maasi na machafu na kufanya kibri na mali kama ile, utakuwa ni miongoni mwa mtu mwenye sifa hizo, Ja'dhari Jawwadh, ambaye hapendwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atulinde, atujalie ni miongoni mwa wale watakaopendwa na Mungu, wala sio wale watakaochukiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.